Samueli alikuwa na mahusiano mazuri na Sauli kwa sababu yeye ndiye aliyemtia nini? Mafuta. Biblia inaniambia hapa, ndipo Samueli akamlilia Sauli usiku kucha. Sauti ya Bwana inasema, nimemkataa Sauli. Nini ambacho kilitokea? Ni kwa sababu huyu Sauli hakuisikiza sauti ya nani? Ya Bwana. Mnyenyekevu. Hakuwa mnyenyekevu. Maana yake hakuwa nini? Mnyenyekevu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Akaacha yaliyo ya Bwana, akafuata yaliyo ya kibinadamu. Unaposoma mstari wa mwisho ule anasema hivi, Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimesikia sauti ya Bwana. Lakini Samueli alipoenda nyumbani kwa Sauli, akiwa anazungumza naye, nyuma ya nyumba akasikia kuna ndama wanalia. Samueli akamuuliza, ninachokisikia huko nyuma ni nini? Ninachokisikia huko nyuma ni nini? Kumbuka maagizo ya Bwana, anasema utakapoenda huko kupigana na Waamaleki usiteke nyara. Umefanya nini? Anasema, angalia kiburi cha huyu nani? Kiburi cha Sauli. Anasema nimeitii sauti ya Bwana kwa sababu Bwana anapenda sadaka za kuteketeza, na mimi niliwachukua wale ng'ombe na kondoo walionona ili nije nimtolee Bwana wako. Anamwambia Bwana wako. Anamwambia nani sasa? Anamwambia Samueli, nimtolee Bwana wako. Sio Bwana wangu tena, Bwana wako. Kanisa, si kama tunaelewana?